Kanisa kuanzia watu 27 na kuendelea. Kwa kawaida na kwa orodha na kwa barua niliyoandikiwa kutoka conference, tuna watu wapatao 33 katika eneo hili. Kwa hiyo tunakidhi kwa kanisa. Kwa hiyo sasa ninaomba utaratibu tutaanza kwa namna hii. Ninaomba watu watatu. Watu wangapi jamani? Watatu. Ambao hawa wanajua misingi ya kanisa, na nitawauliza maswali matatu. Wao watajibu ndio ninakubali, ndio ninakubali katika maswali haya matatu nitakayokuuliza. Watu watatu ambao wanasema sisi tutakuwa waanzilishi wa kanisa kutoka hapa Ebuyu. Watu watatu. Asante, sogea. Huyu atakuwa na namba 1, mwanzilishi namba 1. Wa pili, yaani kwenye kitabu cha ushirika atakuwa namba ngapi? Wa pili huyo hapa. Watatu wewe, ehe, asante sana. Ehe, hawa watakuwa waanzilishi. Naomba wageuke huku. Je, mnakubaliana kikamilifu na kanuni za imani zilizowasilishwa hivi karibuni?
Ndiyo, tunakubali.
Asante sana. Je, mmebatizwa kwa kuzamishwa majini? Je, mmebatizwa kwa kuzamishwa majini? Ubatizo wa maji mengi.
Ndiyo, tumebatizwa.
Je, mna msimamo mzuri na kuaminiana ninyi?
Ndiyo, tunaaminiana.
Asante sana. Hawa ndio waanzilishi. Karani wa kanisa aje hapa. Fanya haraka kanisa, karani wa kanisa la Mwaya. Fanya haraka na daftari. Sasa ninyi ninaomba msimame hapa. Naomba msimame hapa. Kanisa hili linatengwa, hawa ndio waanzilishi. Huyu unaitwa nani rafiki?
Federico Sixbert Kalewa.
Huyu atakuwa katika ushirika wa kanisa hili ni namba 1. Ushirika namba ngapi? Ushirika namba 1. Kama mwanzilishi ni mtu mzito sana. Wewe unaitwa nani?
Fred Hermes Libana.
Huyu atakuwa na ushirika namba ngapi? Dada unaitwa nani?
Christina Expedito Masompola.
Huyu ana ushirika namba ngapi? Hawa ndio waanzilishi wa kanisa. Naomba nenda waandike majina yao kamili. Sasa je, mnatamani ninyi kanisa hili lianzishwe?
Ndiyo, tunatamani.
Kwa hiyo nikiwaita watu watatu na kuwahoji, baadaye watakapoapa nitawauliza, je, mnatamani hawa wajiunge? Utanyosha mkono kwamba wajiunge. Sawa jamani?
Amina.
Ninaomba watu watano waje hapa. Waebuyu, watu watano Waebuyu pamoja na Euga waje hapa. Watano. Fanyeni haraka maana ndio tunatenga hii. Watu watano. Watu watano. Ebuyu na Euga. Bado mmoja. Asante, amekuja huyu. Asante sana. Haya, mtanyosha mkono wa kulia. Je, mnakubaliana kikamilifu na kanuni za imani zilizowasilishwa hivi karibuni?
Ndiyo, tunakubaliana.
Je, mmebatizwa kwa kuzamishwa majini?
Ndiyo, tumebatizwa.
Je, mna msimamo mzuri na kuaminiana?
Ndiyo, tunaaminiana.
Haya, nendeni hapo. Ya, subiri kabisa kabla. Jamani, wangapi ninyi mnawakubali hawa kuwa wajiunge na kanisa hili la Ebuyu? Haya, ingieni hapa.
Tunakubali.
Dada, andika majina ya hawa watu. Ndio tunatenga hivi, eh? Ndio taratibu wa kutenga huu. Haya, ninaomba majina matano tena hapa. Yaani ngoja nikwambie, namba inaendelea kutoka ile namba 3 inaenda 4, 5, 6, 7, 8. Ehe, watu wa Ebuyu na watu wa Euga. Sogeni hapa watu 10. Watu 10. Sogeni hapa watu 10.
Na kwa kawaida kama hajabatizwa anatakiwa asije. Kama hajabatizwa. Sogeni huku kidogo. Watu 10. Watu 10. Mjihesabu mpaka mfike 10. Aha. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Asante, wako 10. Je, mnakubaliana kikamilifu na kanuni za imani zilizowasilishwa hivi karibuni? Zilizowasilishwa hivi karibuni?
Ndiyo, tumekubali.
Je, mmebatizwa kwa kuzamishwa majini?
Ndiyo, tumebatizwa.
Je, mna msimamo mzuri na kuaminiana? Haya, nendeni hapa. Karani, andika kwa spidi, spidi ya ngili. Spidi ya ngili. Tayari tuko 10 na ngapi? 18. Watu 10 tena. Ebuyu na Euga, njoni hapa. Watu wa Ebuyu na Euga, njoni hapa. Watu 10. Waliobatizwa kutoka Ebuyu na Euga, fanyeni haraka, watu 10. Ninyi wenye sare huwa hamna ushirika? Fanyeni haraka. Sogeeni watu wa Ebuyu na watu wa Euga. Tafadhali sogeni. Wenye ushirika njoni hapa. Sogeni hapa. Pangeni mstari. Mwinjilisti, hakuna wengine waliobakia huko?
Wengine wapo lakini wamebakia.
Wamebakiaje? Hapa walioko hapa. Hao waliovaa sare ni watu wa wapi?
Hapa ila hawajabatizwa.
Ambao hawajabatizwa wanyoshe mkono, waliovaa sare. 1, 2, wengine 3. Haya. Huko nje mmeisha? Hao jumla wako ngapi? Na wako 8. Kwa hiyo hapa 18 jumlisha 8 inakuwa ngapi? 26. Haya. Wako 9 inakuwa 27. Haya, ninauliza, je, mnakubaliana kikamilifu na kanuni za imani zilizowasilishwa hivi karibuni? Je, mmebatizwa kwa kuzamishwa majini? Je, mna msimamo mzuri na kuaminiana? Asante, sogeeni hapa. Ninaomba kupata majina ambayo ya watu mnawafahamu ambao hawajafika katika kanisa leo na mnajua wana msimamo mzuri. Naomba majina yao. Majina yao tafadhali, uliosema hawajafika. Jina la kwanza liandike hapa haraka haraka. Hebu nitajie jina la kwanza, naitwa nani?
Jina yalikuwepo nimeshaandika tayari.
Niandika wapi? Ninyi mwandikisha huko, karani wa kanisa mwe mmeandikisha huko wote. Haya, nyinyi si mnawafahamu, naomba mtaje. Wa kwanza anaitwa nani?
Esther.
Esther. Jamani, nyinyi washiriki nyinyi mnamfahamu Esther Adam? Anaitwa Esther Adam nani?
Masisi.
Masisa. Ana msimamo mzuri wa kiimani, anahudhuria kanisani. Mwingine anaitwa nani?
Diana Galus.
Diana Galus. Mnamfahamu? Anaitwa Diana Galus nani? Diana Simon Galus, eh? Ana msimamo mzuri wa kiimani. Ana msimamo mzuri wa kiimani.
Watatu anaitwa nani? Nani? Mtaje majina vizuri. Hebu njoo andika hapa jina. Jina kama imekaa kama santuri ya muziki. Anaitwa Chrisantus nani? Ile jina kweli inakuwa ni pia humu. Mlugaluga nani? Wa mwisho anaitwa nani? Hai, huyo mwingine Nelia Kilafi. Kilavi. Wangapi wanamfahamu? Asante sana. Haya, mwingine wameisha. Huwa anakuja Nelia Kilavi, anakuja kanisani.
Leo amesafiri, yani amepatwa na safari, ameenda huko.
Asante sana. Haya, sasa naomba niulize. Wangapi wanasema Esther Adam Sisa, Diana Simoni Galus, Christantusi Lugaluga na Nelia Kilavi wawe washiriki wa kanisa hili la Euga? Wanyoshe mkono. Ebuyu. Asante. Wanaosema hapana katika jina moja wapo hapo. Asante. Haya yataingia huko. Kwa hiyo 27 jumlisha na 4 wanakuwa ngapi? Inakuwa 31. Kwa hiyo sio 33 tena, wawili hawajulikani. Sawa. Sasa baada ya kusema hivyo, ninyi ambao tayari mmeshakubaliana kuwa kwenye kanisa hili, ninaomba chini ya mchungaji wenu, mchungaji Ananias Mlangwae, mwende hapo nje mkatuchagulie uongozi, mkatuletee uongozi hapa kwa muda huu, ili sasa tulisimike rasmi kanisa. Naombeni mtoke hivi kama mlivyo, msiende huku, mtokee huko, mtokee huko. Mtokee huko mchague viongozi. Pasta, nitakupa dakika 10. Kwaya ya Mwaya, leteni wimbo. Mzee wa kanisa huko sasa sio sehemu yako. Wewe ndio huko. Yaani huko sio sehemu yako. Unaona jinsi unavyoacha utawala hivi hivi. Kitabu cha Timotheo kinaeleza kazi ya mzee wa kanisa. Umekuwa mkuu wa kundi ukishirikiana na mzee wa kanisa wa Mwaya, na sasa unashika madaraka ya uzee wa kanisa. Uzee wa kanisa unapaswa uwe na kifua kikubwa. Kifua sio uwe na kifua kipana, ila kifua kikubwa. Kazi ya uzee wa kanisa inapaswa ufahamu ya kwamba utatakiwa kuwa na miongozo minne. Miongozo mingapi? Mwongozo wa kwanza ni Biblia. Biblia na Biblia pekee ni kitu cha muhimu sana. Jambo la pili ni vitabu vya roho ya unabii. Ujifunze, uwe ni msomaji wa neno. Jambo la tatu ni kanuni ya kanisa. Kanuni ya nini? Ya kanisa. Jambo la nne ni kitabu cha nyimbo. Ni kitabu cha nyimbo. Mzee wa kanisa katika majukumu unayopewa ni mwangalizi wa kanisa, na unapaswa kuwa na wivu mkubwa na mimbari hii, ukielewa ya kwamba mimbari hii hasimami mtu yoyote kama hajapewa ruhusa na mchungaji. Kama hajapewa ruhusa na nani? Na kwa hiyo wewe ni mshauri wa mchungaji. Mzee wa kanisa ni mshauri wa mchungaji. Actually mzee wa kanisa akisimama, amesimama mchungaji kwa niaba. Kwa hiyo mzee wa kanisa hapasi mtu yoyote kusimama na kuhubiri kama hajapata kibali kutoka kwako au kwa mchungaji. Wengine zamani walikuwa wanasema mkuu wa huduma ndiye anayesimamia hata anapanga wahudumu. Hapana, Kwa huduma hapangi. Mzee wa kanisa unapaswa kuwa ni muombaji. Siku za ibada officially zilizorasimishwa na kanisa la Waadventista wa Sabato duniani ziko zipatazo 4 kwa wiki. Jumatano ya maombi. Kanisa linapaswa liongozwe kwa maombi. Halipaswi kanisa kwenda bila maombi. Kanisa lisilo na maombi ni kanisa linalotembea huku limekufa. Maombi yanavunja nira na nguvu za giza. Kanisa haliswagwi, kuswagi kama unaswaga ng'ombe. Kanisa linaongozwa kwa maombi. Mzee wa kanisa wapeleke watu katika maombi. Uwe na vikundi vya maombi vinavyofanya watu waje kuomba na kumtafuta Bwana. Ibada nyingine ni siku ya Ijumaa ya kufungua Sabato. Unapanga watu na watangazwe mapema. Mzee wa kanisa simamia jambo hili. Jambo la tatu, ibada ya siku ya Jumamosi. Utakiwi mzee wa kanisa unakuja hapa unasema kwa kweli sikujipanga. Unawaambia nani? Sasa sana una mke alafu amekuja wageni na alafu anakuambia hivi mnakula. Ukishaona we mama, we baba una mke anakuambia hivi wageni mnakula. Unajua kwanza umeoa mke msukule, hajui wajibu wake katika ndoa. Unaulizaje wageni wamekuja nyumbani kwako? Si ndio eh? Kwa hiyo unapaswa ujipange hata tunavyotembea. Kwanza mimi hata usiku wa manane, hata somo hubiri la leo nimeandaa usiku wa manane. Sasa mvua inanyesha, usingizi umeisha, nilikuwa na hubiri fulani nikaona ile halina network, maana huwa anajihubiria kwanza mwenyewe. Nikaona halijipi, kila nikijitolea wito naona siongoki, nikaweka pembeni, nikatengeneza jingine. Amen. Usiku wa manane. Mzee wa kanisa, kila unapotembea unatengeneza hubiri. Popote unapotembea, na wazee wa kanisa sisi tunatembea na diary. Unatembea, unatembea, ukishaona kabisa umepata hubiri, ninakuja hapa. Kama una pikipiki paki ya pembeni, andika ile fungu, maana utasahau. Unaendelea mbele, umepata jingine, unaandika. Unakuta una mafundisho mengi. Lakini mzee ukiamua bwana, hebu njoo omba. Ombea mtu ana mapepo, anasema sasa mimi sina karama, ujue una matatizo. Karama inaanzia hapo hapo, omba hata kama ukimwekea Biblia nyingi nyingi. Mzee wa kanisa uwe na maombi. Amen. Mama mzee wa kanisa uwe na usiri. Maana wazee wa kanisa tunapokea mambo mengi. Utaletewa kesi za watu wengi, na wengine ni wazee kuhusu kuliko wewe. Wengine wamepigana, wengine wamefinyana, wengine sijui hiki, wengine mchoyo na mengine mengi ambayo siwezi kusema. Mama, uwe ni friji linalogandisha. Si unatoka hapa nikwambie hiyo, usimwambie mtu. Nakwambia mama fulani, nimesikia mzee wa kanisa anasema wamepigana. Ana kimada, wewe mdomo utaenda pembeni. Uwe na siri. Uwe na nini? Funga mdomo. Hata kama unasikia mume wako anatetwa, huyu atatetwa sana. Kwenye kanisa hili wapo washiriki ambao hawajaongoka, kazi yao ni kuteta wachungaji na wazee wa kanisa. Funga mdomo, hii ni kazi takatifu. Amen. Tena naye mtoto anamwambia, akishamaliza anamwambia mama, sikia una hebu tuombe. Unamtembelea kabisa. Kama ana shida ya sukari unamnunulia kabisa. Aendelee kuteta huko na kunywa na chai. Ataongoka. Lakini ukimjaza maneno huyu atatembea anaongea peke yake. Anacheka peke yake njiani. Hii mzee wa kanisa, ipo pewa mzee wa kanisa, network imekata, hamna, ana mzigo mzito. Mtie moyo.
Amina.
Kutembelea mzee wa kanisa, tembelea na usitembee na mke wako. Usitembelee peke yako. Unaenda kwenye nyumba ya binti, Ana upwiru. Alafu unaenda unatembelea peke yako. Alafu unasema funga mlango tufanye nini? Anamwambia tumalizie maombi hapa. La sivyo natangaza kwamba unanibaka. Una miaka 30 unafanyaje? Unaambia ngoja nikuombee, lakini baba sijajua nilikuja kwa ajili ya maombezi. Unaivunja ndoa yako kwa mkono wako. Nenda na mke wako. Usijifanye una imani kupita zote. Hata sisi wachungaji hatuendi peke yetu.
Amina.
Mimi naenda na mzee wa nini?
Kanisa.
Unakuta mama, wewe niwaambie washiriki tunapohubiri hapa na shetani linatembea tembea hapa. Unaruka haleluya. Mama mmoja anasema, yule baba, yule mama anafaidi. Anakutamani kwenye mimbari. Unafikiri wanamuona Yesu wote, kwingine wanaona mwili wako. Hapa nakwambia, nikiwa Zanzibar kuna mtu alinipigia simu, Pastor, mapepo, mapepo. Nikamwambia kili sauti hii tena nimeweka loudspeaker kwa mchungaji anasema. Anasikia. Nikamwambia kili sauti hii, sema Yesu wangu. Yesu wangu. Neno naelekeza na sauti. Yesu wangu. Nikamwambia shindwa katika jina la Yesu, wewe una pepo. Pepo haisemi Yesu wangu. Pepo linakiri Yesu wangu. Yesu wangu. Nikamwambia wewe dada, koma.
Amina.
Temptation, majaribu. Tuna majaribu mengi pastor. Mengi sana. Kwa hiyo mzee wa kanisa unavaa ofisi kubwa sana yenye mibaraka, lakini inahitaji utumishi, inahitaji njozi, inahitaji maono, inahitaji ujue ya kwamba hawa wote hawa wanatakiwa kufika wapi, na Mungu anakupa daraja wafike mbinguni. Usiwe na ukabila. Unafika hapa nakashina nakashina na gwe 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 gwe. Huyu anasema nakashina. Mimi ukisema kwetu nakashina, yani ni shina kama shina la nini, ila kashina kadogo. Au wewe ni mpara unasema revedi ndevedi. Jako njeri, jamii si njeri, tutonge. Sasa nafikiri mtonge la ugali, kumbe anataka tuondoke. Na wewe umekaa kanisani, tutonge umekaa tu. Wasukuma mwangaluka mwangaluka, mwamisha misha mwa. Tujage, si ndio? Wewe unasema tujage, labda ni jagi kubwa la maji linaletwa. Kumbe wana tujage wanaondoka. Mwanga tena Wasukuma watani wao eti mwangaluka. Mwanga anarukaga asubuhi naye amechelewa kabisa. Kwa mzee wa kanisa uwe ni mtu wa maombi na mtu mstahimilivu. Amen. Amen. Uwe ni mtu wa njozi, mipango, shirikiana na watu wengine. Amen. Mzee wa kanisa uwe kielelezo katika utoaji wa zaka na sadaka
Amina.
na michango ya kanisa. Kuna mwingine anafika hapa toa, lakini mfuko wake hamna, hatoaji. Yesu atakubariki. Sianze kukubariki wewe kwanza.
Amina.
Tukitoa kwa Bwana. Ukienda kwa mhazini kachunguze, katoa 500, 5,000. Alafu ni mtu aliyebarikiwa. Unawadanganya kina nani? Hufai kuwa mzee wa kanisa. Mzee wa kanisa uwe kielelezo. Hata mchungaji. Hata mchungaji ukitaka kuwa mchungaji wenye kufanikiwa, mfukoni. Ukitoa, mbona mkipanga mambo yanaenda. Amen?
Amina.
Utoaji. Na ukitembelea, tembelea waliobatizwa, tembelea wajane, tembelea wagane, tembelea wagonjwa. Hili litafanya kanisa lako liwe na umoja sana.
Amina.
Amen.
Amina.
Vipindi vya mchana fundisha. Fundisha watu wajue mafundisho makuu ili watu wamjue Yesu.
Amina.
Na kwa hiyo mchungaji na mzee wa kanisa tunakuwekea mikono kukusimika rasmi.
Kule nyuma. Wakati sisi tuna washiriki wote tunaomba msimame. Baba na Mungu wetu, Mungu mtakatifu, wewe huchagua viumbe dhaifu sana wasiofaa kitu kwa ajili ya kazi yako. Na wakati mwingine Mungu wa mbinguni, hata tukijitathmini tunaona hatufai, lakini wewe ukinyosha mkono unaona tunafaa kwa kazi yako. Mtumishi wako aliyeko mbele yetu umemchagua leo, siku ya leo tarehe 26, awe mzee wa kwanza katika kanisa hili. Nami mtumishi wako ninamwekea mikono hii na watumishi wako. Mikono hii tunaiweka juu ya kichwa chake ni kumtenga wakfu kwa kazi yako, kazi iliyo takatifu. Ninaomba Mungu wa mbinguni, kinywa chake kitakapofikia hatua kukemea dhambi, kiambatane na Roho Mtakatifu, na kila atakayesikia sauti hii moyo wake ukararuliwe kwa kufanya matengenezo. Baba, mdomo wake utaombea wagonjwa wakapate afya. Baba, ni mikono yake itabariki watoto wakabarikiwe, atabariki mashamba yakabarikiwe, ataombea watu wabarikiwe na wakapate baraka. Ukampe unyenyekevu na ustahimilivu. Bariki familia yake, wasijute kutenda kazi yako. Neema yako iwashikilie. Na Baba, tunamweka sasa wakfu kwa kazi yako katika jina la Yesu Kristo, amen. Tunakupa kitendea kazi rasmi. Wewe kitendea kazi ni hii kanuni ya kanisa. Amen. Sio yako, ni ya kanisa la Ebuyu. Kwa hiyo hiyo ina mwongozo, uisome vizuri. Bwana akubariki. Mashemasi, shemasi mkuu wa kiume na shemasi mkuu wa kike, naweza mkarudi, njoni hapa. Mashemasi ambao hamjawekewa mikono, njoni hapa. Shemasi wa kiume waje hapa. Umechagua mmoja. Wengine wako wapi? Wa kiume, wa kiume. Nyie rudini, wewe mama. Wa kiume njoni hapa, sogeni hapa. Mashemasi wa kiume mliochaguliwa sogeni. Usipowekea mikono hutafanya kazi. Hupaswi kufanya kazi shemasi bila kuwekewa mikono. Kuna mwingine wameisha, ni hawa hawa 1 2 3 4 5, si ndio? Asante sana jamani, Bwana Yesu asifiwe. Kazi ya ushemasi ni shemasi mkuu yuko wapi? Nyosha mkono. Ubarikiwe. Kazi ya shemasi mkuu ni kazi takatifu. Kazi ya mashemasi ni ndio waangalizi wa viwanja hivi. Mnanisikia vizuri? Kazi ya shemasi wanaenda kubatiza. Ninyi ndio mnatangulia, kama mtu una mamba mnaenda kuliwa nyinyi kabla ya mimi. Mnanisikia vizuri? Ndio kazi ya ushemasi hiyo. Kazi ya ushemasi maana yake kanisa ni mali ya mashemasi. Mnanisikia vizuri? Kazi nyingine, ninyi mtu akifa ndio mnafanya nini? Mnamuosha. Wewe unaweza kuosha mtu aliyekufa. Na wengine wanakufa vibaya. Uliwahi osha? Anakuwa vibaya. Okay. Kazi ya shemasi hiyo. Kuandaa meza ya Bwana. Mnanielewa vizuri? Rafiki, ulikuwa wapi? Ulikuwa hapo? Umesikia niliyosema? La kwanza, kazi ya shemasi ya kwanza. Ulikuwa si ulikuwa pale? Nilipoanza nilisema kazi ya shemasi ya pili. Jamani, kazi nyingine ya shemasi Kuhesabu sadaka. Sawa eh? Lakini nyingine iliyo kubwa sana kazi ya ushemasi, kutembelea washiriki. Kama nilivyosema kwa mzee wa kanisa, kila wiki lazima utoe ripoti umetembelea watu wangapi. Huendi peke yako, nenda mko wa mashemasi wangapi, mtembelee washiriki. Shemasi mkuu atawapanga ninyi kutembelea. Ninyi ndio mnalinda washiriki. Kuna washiriki wanaishi kinyumba huko, mnaleta taarifa kwa mzee wa kanisa, mzee wa kanisa anamwambia mchungaji ili wasaidiwe. Tabia za washiriki, wengine walevi, wengine wachawi, sawa, wengine wanaenda kwa waganga wa kienyeji, wengine wanavunja sabato, wanafanya kazi za Jumamosi. Kazi ya wazee wa kanisa, mashemasi ni custodian wa kanisa. Mzee wa kanisa hawezi kujua nani anafanya nini. Sawa eh? Kazi yenu hiyo ni kulilinda kanisa lisichafuliwe. Amen. Lakini kazi ya kanisa ni pia mashemasi ni usafi kanisani. Kanisa liwe safi, kupanga vitu, viti viandikwe majina kwa majina ya kanisa, vinalindwa, vinatunzwa. Watunzaji ni mashemasi. Sawa eh? Mnawekewa mikono kwa sababu ya unyeti wa kazi yenyewe. Unaposhika meza ya Bwana, mkate na divai ni vitu vitakatifu. Unavyoshika zaka na sadaka ni vitu vitakatifu. Wapo watu walichukua zaka wakatumia network yao mpaka leo haiko vizuri. Na unajua zaka ni kitu kidogo, unaweza ukachukua 100 ukaitumia. Laana yake ni wewe, mwanao, kijukuu chako, kila saa wakitembea network busy. Unaona kama wana vipi? Ukoo wao huwa wanafanyaga hivi. Kumbe walikula zaka na nini? Na walikula 200 tu kila. Au kila kitoto, kila akizaa watoto kinazalia nyumbani. Alafu watoto wajeuri kweli kweli. Unaimba kwaya, unafanya, kumbe ulikula nini? Meza nini? Au ulikula zaka na sadaka za nani? Mnaenda kushika jambo takatifu sana. Na Bwana awasaidie. Sasa wewe mzee uliowekewa mikono na wazee mliowekewa, njoni hapa tuombe hapa. Jamani, naomba tusimame. Nyie pigeni magoti. Wakati tunakwenda katika maombi haya, yawezekana ninyi huku mko kwenye vyama, mko CCM, mko Chadema, mko nini. Kanisa halifungamani na vyama. Unanielewa vizuri eh? Kuna siku mtaitwa siku ya Sabato, kwa maana nyie mko kwenye ulinzi na usalama, mnalindwa siku ya Sabato. Rais anakuja au mkuu wa wilaya, muelewe ninyi mmetengwa kwa ajili ya nani? Na hapo ndipo imani yenu itakaposimama, kwamba mimi nasimama na nani? Na Mungu. Kesho nitakuja. Wakikutoa bora wakutoe ili usimame na nani? Mnanielewa vizuri? Juzi tulikuwa na jaji mmoja anaitwa Jaji Magoiga. Wakati rais anaenda kutembelea, alienda siku ya Jumamosi, na yeye ndo alikuwa msimamizi, jaji in charge. Akamwambia, akaweka wale machifu wadogo, akaenda kanisani. Alipofika akasema, mchungaji Kipangwe niombee. Akamuombea, akaingia kwenye ibada. Mimi sikujua ana shida gani. Baadaye akasema, rais nitakiwa kumpokea, nimegoma, leo ni siku ya Sabato. Saa 12 ilipofunguliwa tu ile nani, ilipofunguliwa ile, tumemaliza Sabato, amefungua simu, message ya rais akamwambia njoo Ikulu haraka. Akajua anaenda kufukuzwa kazi. Alipofika akahamishiwa kwenye kitengo cha mahakama kuu, yani akapromotiwa. Uaminifu, uaminifu. Amen. Tuombe. Baba na Mungu wetu, mashemasi hawa ambao umewatenga leo watakaofanya kazi kubwa ya Kulisimamia kanisa lako ni watu dhaifu, lakini Yesu utawakamilisha. Tunawekea mikono yao juu yao kila mmoja wetu kwa kumtenga rasmi kwa kazi yako. Tunaomba Baba na Mungu wetu, mikono hii ikaambatane na mikono yako na hatimaye wakatende kazi ambayo Mungu umeikusudia katika utumishi wao, ukafanikiwe sana kwa utukufu wa jina lako Yesu. Amen. Watendakazi wote waliochaguliwa kuanzia mwazini wa kanisa, karani wa kanisa, wote mliochaguliwa, ili tuombe kwa pamoja, viongozi wote. Karani wa kanisa, njoo hapa. Karani wa kanisa, una kazi kubwa. Sawa eh? Unajua kusoma na kuandika vizuri eh? Ni mwalimu. Haya. Hiki kitabu. We mama njoo. We binti eti mama. Samahani nakubemenda wakati bado. We binti njoo, binti yangu. Fanya haraka. Kazi yako inaishia hapa. Naomba majina yale ulioandika. Namba 1 mpaka 30 na ngapi? Na hii daftari tunamkabidhi. Umemwona aliye namba 1. Hili daftari hili ni la ushirika pamoja na meza ya Bwana, lakini na vikao. Kitabu hiki cheusi mnakiona? Kina weusi wake, huwa kinaandikwa dhambi za watu. Unapofuta ushirika, umechafua kanisa, unaandikwa hapa na dhambi zako. Ni kitabu kinacholindwa, hakionyeshwi hadharani. Kinaandikwa siri za washiriki. Sio wazi umeweka hapo mke wa mume wako anafunua, au kama umeolewa mume wako anafunua, au wewe umeshamaliza ndoa. Hiki kitabu, haya majina, ali namba 1 utamwandika namba 1. Unaandika majina yake hapa, ameingiaje na kadhalika, pasta atakuelekeza. Sawa eh? Kitabu hiki ni cha karani. Utatoa taarifa conference. Leo tumetenga watu jumla ngapi? 30 na ngapi? 32. Hawa 32 tuliowatenga, mkibatiza hapa katikati au wakibatizwa leo wakiongezeka, utatoa taarifa hapa. Mmoja wetu akiwa amemaliza mwendo akafa, utatoa taarifa conference kwamba jamani, huyu mtu naye kafa, tumepungua, tulikuwa 31 tumebakia 30. Naandikwa hapa, ni taarifa ya karani. Haya, mkurugenzi wa shule ya Sabato yuko wapi? Mkuu wa shule ya Sabato aliyechaguliwa alikuwa hajijui eh? Shule ya Sabato hii hapa, daftari la shule ya Sabato. Lakini daftari la shule ya Sabato linaenda na vikosi vya madarasa haya hapa na makadi ya ushirika. Dada ile wa ushirika, shika makadi yako haya hapa. Haya, karani. Asante sana. Hii utaandika vikosi, majina ya watu, vikosi. Sasa watu wa Mungu, ninyi ndio ambao mtasimamia kwa maidara yenu. Kila idara itatoa taarifa kila robo, lakini muhazini wa kanisa anyoshe mkono, atatoa kila mwezi. Mkurugenzi wa shule ya Sabato anyoshe mkono, Mkuu wa uwakili anyoshe mkono, atatoa taarifa kila mwezi. Karani wa kanisa anyoshe mkono, atatoa taarifa kila mwezi ya idadi ya washiriki. Alafu mkurugenzi wa shule ya Sabato atatoa taarifa kila mwezi ya idadi kwenye, akihojiwa na mkurugenzi wa uwakili. Lakini pia ninyi nyote kwenye fomu ya uwakili mtatoa taarifa kila mwezi. Pasta atawapa hiyo fomu kila mwezi, unatoa taarifa. Hata mzee wa kanisa na mchungaji, we mkuu wa uwakili lazima muhoji mchungaji, huku ametembelea watu wangapi? Umeelewa? Ametembelea watu wa lazima atembelee kanisa. Mnakuwa na mamlaka kamili. Tena unamhoji pastor, unampigia simu kabla mhazina hajaleta taarifa. Pastor, umetembelea watu wangapi? Umetoa mahubiri mangapi? Semina ngapi umezitoa? Lazima muhoji mchungaji. Ukitoka unamhoji mzee wa kanisa, ukitoka unamhoji mashemasi, ukitoka unamhoji mkuu wa nani, karani wa kanisa na kadhalika na kadhalika. Ukimaliza unahoji washiriki waliotembelea, maana fomu inataka na washiriki watembelee, sawa? Amen. Sasa wapendwa, tunataka kujiweka wakfu kwa Bwana. Hii kazi sio rahisi kama mnavyodhani. Wangapi wanasema Baba tusaidie kwa kazi hii? Wangapi wanasema Mungu nisaidie nitende kazi kwa uaminifu, nisifanye kazi kwa ulegevu? Bwana awabariki sana. Kanisa, naomba tusimame tuombe. Baba na Mungu wetu, katika kanisa hili la Ebuyu umejipatia watendakazi hawa, ninawaweka wakfu mbele zako, wape kibali. Kunayo misitu mingi ya kufyeka kwa ajili ya kazi yako, wape jozi. Kunayo kazi nyingi za kuongoa roho, wape neno. Lakini Baba, wape ustawi mkubwa na kanisa hili liweze kufanikiwa, wakawe na ushirika mwema na mchungaji, wakafanye kazi yako kwa utume. Lete kanisa umoja na upendo, kaliletee mshikamano, kaliletee wingi wa uheri. Wabariki wanapotenda kazi yako, asiwepo hata mvivu hata mmoja. Wasaidie watende kazi yako kwa umoja, na kanisa hili likazae makanisa mengi, kwa sababu Yesu utakuwa katikati yao, katika jina la Yesu Kristo, amen. Kwa mamlaka niliyopewa na Mungu na kwa mamlaka niliyopewa na conference kwa ajili ya kuja kulitenga kundi hili la Ebuyu kuwa kanisa, mimi mchungaji Nathaniel Joseph Kipangule, kwa niaba ya mwenyekiti wa conference mchungaji Deogratias Bambaganya, muda huu leo Jumamosi, muda huu saa 6:16 ninatangaza rasmi kwamba kanisa Ebuyu limekuwa kanisa rasmi katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Amina. Limetengwa rasmi sasa kuwa kanisa. Na kwa sababu limetengwa kuwa rasmi kanisa, ninawauliza kanisa la Ebuyu, wangapi wanasema kanisa hili liingie katika orodha ya makanisa ya kiulimwengu? Wanyoshe mikono. Bwana awabariki sana. Na sasa litapelekwa rasmi kuwa miongoni mwa makanisa ya Waadventista wa Sabato.